Ni Friday ya kwanza tarehe 2 ya Februari 2018, tunakutana kwa mara ya kwanza GSMA hapa katika tuzo ambazo zimeandaliwa na blog ya zenj255 hapa hapa Zanzibar. So for the first time tunaenda kushuhudia kitu ambacho hakikuwahi kutokea before. So kama mfuatiliaji wa Mwenenu Media, kaa na mimi mpaka time fulani hivi kila kitu kitaenda sawa. Tunachokifanya ni kitu kimoja tu, tunatoa award kwa wale wasanii ambao wamefanya vizuri 2017, 2018. Mimi naitwa Eddie 255. Usisahau kusubscribe channel yetu Mwenenu Media kwenye YouTube. Asante sana.
Mimi ni balaa, unapenda hela zangu na mimi nazipenda pia, kila mtu abaki na zake. Baby tutaongea. Soko enze Magufuli, zali likuwa lungi, siku hizi hakuna la metali.
Mimi naitwa MC Kudo, ndo MC wa shughuli yetu ya leo ya ugawaji wa tuzo za mziki za www.zenj255.com.
Kujalia uhai na uzima kufika hapa, sote tumejumuika, na napenda kutoa shukrani kwa Zenji 255 kwa kuandaa kitu kizuri, kwa sababu imekuwa ni inspiration kwetu vijana, hasa tulioanza juzi kati, kutokana na miongoni mwa achievements za wasanii tunazotegemea sio ni pesa tu, bali pia awards ni miongoni mwa achievements ambazo tunazozitafuta, and it's a great respect, it's an honor kupata hii kitu. Ya ningependa pia kumshukuru mamangu mzazi yupo. Pia napenda kutoa shukrani kwa timu nzima ya Fly Boys, management ya Fly Boys, fans wa Fly Boys kutoa support kwa sababu haikuwa rahisi. Na napenda kutoa shukrani kwa Mandevu Records kwa sababu ni wa Mandevu Records. Shukrani sana.
Wakati naanzisha hili jambo, kuna watu wengi walisaidia juu ya hili jambo kulifanya. Kuna mzee wetu ambaye tulikuwa tunafanya naye kazi humu ndani, ambaye kwa muda mrefu sana tulikuwa naye, ambaye yeye alikuwa ni mkurugenzi wetu wa taaluma hapa chuo cha muziki, na vile vile alikuwa kabla kuja hapa alikuwa chuo cha Dar es Salaam, chuo kikuu, lakini baadaye akaja kuhamia hapa na tulikuwa naye kwa miaka mingi, na vile vile alikuwa yaani ametoa mawazo mengi vijana kuhusiana ambao tunaofanya kazi humu ndani, kitu gani tufanye, nini tunatakiwa tukifanye kusaidia muziki, nini tufanye kusaidia kupromote tamaduni ambayo ilikuwa hapa Zanzibar. Hivi juzi tarehe 13 Januari tulimpoteza, amefariki. Lakini kiukweli yeye alichangia mchango mkubwa sana kwa hii blog, ambapo vile vile alichangia si chini ya kiasi kikubwa sana ni kuianzisha hii blog. Na nilikuwa kuna kitu ambacho nilikuwa natamani yeye awepo hapa kwa ajili ya kunani, yani kwamba ndio awe mgeni rasmi, lakini kwa bahati ndo hayupo nasi sasa hivi. Ila kwanza kabla ya kumkaribisha mwakilishi wake, ningeomba kwanza japo kwa sekunde 15 tusimame na tumwombee ambapo yeye yuko alipo sasa hivi. Asante. Na napenda kumkaribisha Louis ambaye yeye ni mwakilishi wa Profesa Michel Strampf. Karibu Louis.
Get off stage while I'm smiling. You know, when I went to this website, when I spoke with Abdul Razak, and it was the first video which I watched. And now I'm presenting the award to you. I remember, I don't want to talk much because anybody can go and watch. So congratulations, and wish you the best and in your future endeavors. Thank you very much.
Wakati shughuli yetu ikiendelea, tayari tumeona upataji wa tuzo kwa ukabidhiwaji wa tuzo kwa wimbo bora wa mwaka 2017 ambao ni Fly Girl umeenda kwa Wizd, lakini pia chipukizi bora ambaye ni Haniela.
Action. Haniela, msanii chipukizi wa mwaka 2017. Ngoma mbili tu au nne zimemfanya afike hapa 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 ambapo yupo this time. Swali ni moja tu. Unajua kukaa kwenye king ndio issue. Sawa. Maintain ndio tatizo. Unaweza kupata tuzo lakini maintain ni shida. Unaweza kuwaambia nini mashabiki zako ambao wamekufikia kwa mara ya kwanza leo umepata hicho ambacho
Yeah. Mimi nataka niwaambie mashabiki zangu asanteni sana kwa sababu bila nyinyi mimi nisingefika hapa nilipo. Unajua sifa jipe mwenyewe, lakini kabla ya kujipa sifa unatakiwa upewe na watu. Kwa hiyo na imani wao ndio waliosababisha mpaka mimi nifike hapa.
impact yako sasa ni nini? Hapo ulipofika ndo kama mwanzo au tunaendelea ndio itakuwa hivi hivi?
Hamna, safari moja huanzisha safari nyingine. Mazali nimeianza, sina budi kuiendeleza. Kama leo imekuwa hivi, kesho mwisho wa siku nitakuja nitapata tuzo kubwa, yani pasipo kutaraji kama naweza kupata.
Okay, kwanza nashukuru kwa kupata hii nafasi na nashukuru pia uongozi mzima walioandaa hii tukio, lakini pia tunashukuru blogs ya Zenj 255 nyumbani kwetu. Naomba nimtangaze ama nimtaje mshindi wa tunzo ya mtayarishaji bora wa mziki kutoka hapa nyumbani, Lumi.
Habari za jioni jamani. Kwanza ningependa kumshukuru Mungu kwa sababu hadi leo tupo hai, tunapumua bure bila ushuru. Cha pili, ningependa kuwashukuru wazazi wangu na familia yangu kwa sapoti kubwa. Ningependa kuwashukuru mafanzi wangu, ningependa kumshukuru producer mwenzangu Kudo Mandevu na management nzima ya Ajabu Record. Ningependa kushukuru Zenj 255 kwa kuandaa kitu kama hiki. Ni motisha kweli, hasa kwa vijana wanaochipukia na watu ambao bado wanaendelea, na ni kitu kikubwa kwa kutangaza mziki wetu. Hii ni hatua moja, naamini tutapiga hatua nyingine nyingi zaidi. Pili, ningeweza kusema RIP kwa Profesa Michi, I wish angekuwepo aone vijana wake tunafanya success. Kwa ni jambo kubwa. Thanks a lot.
Tuzo inayofuata ni ya tuzo ya Best Group, kundi bora la muziki kutoka visiwani Zanzibar kupitia blog ya Zenj 255, na tuzo hii itatolewa na Mwenenu Young B. Popote ulipo.
Okay. Niliomba pia kuchomolewa hii mic. Kimo changu akiruhusu na hii mic ilipo. Nimesikia Kudo pia anatambulisha kama mwenenu Young B. Mtu mmoja aliniambia nimekuwa sana. Sistahiki tena kutumia Young. Naitwa mwenenu bin Nasib. Siku hizi naitwa hivyo, tunakutana hivyo. Niwapongeze pia Zenj 255 nyumbani kwetu kwa kile ambacho wamekifanya. Ni kitu kikubwa, hopeful kabisa Watu wengi Zanzibar walikuwa wanatarajia hii. Tunasema kwenye zile harakati za kuleta mapinduzi au kuleta maendeleo kwenye game, hii pia ni moja ya hatua ambayo inaelekea kuonyesha kitu kizuri. Niko hapa kwa ajili ya group bora. Kuna magroup mengi sana Zanzibar, lakini kwa cheti ambacho nimekamata mkononi kinaonyesha wazi kwamba washindi wa tuzo hii ni Watatu Flavor.
Wenzangu wamepata udhu kidogo, ina maana nimekuja kuwawakilisha wana. Shukrani zetu kwa wapiga kura wote ambao wamejua umuhimu wetu na wamejua thamani yetu kwamba Watatu Flavor tunastahili kuwa kundi bora kwa Zanzibar. Sawa, competition ilikuwa kubwa, lakini tunashukuru Mungu kwamba tumeweza kuchukua tuzo hii. Shukrani kubwa ziende mapresenters wote wa radio zote Zanzibar kwamba wao ndio wameweza kutusupport sisi mpaka jamii ikatujua sisi na kujua umuhimu wetu na uwezo wetu katika uimbaji. Ni hayo tu.
Bwana, hopefully mwakani tutakuwa na wapiga, lakini tunawashukuru kwa wote waliojitokeza, na lengo letu ni kuona kitu kama hichi, kuona tunawafikia watu ambao tunawakusudia kufanya hivi vitu pamoja nao. Tunawashukuru mapresenta wote kutoka media zote, tunawashukuru pia wadau. Tunafurahi kuona Wizzy amekuja na mama yake mzazi, lakini pia rais wa ZFU yuko hapa, chama cha muziki wa kizazi kipya Zanzibar.
Nipo hapa kwa ajili ya kutoa tuzo ya msanii bora wa kiume. Naomba nimtangaze kwenu msanii bora wa kiume mwaka 2017. Ni Wizzy.
Once upon a time I met a lady, her name was Lisa and she drove me crazy. Yuko hot hot, had a power in the wings on the.
Mwenenu Media, pembeni yangu kuna mtu mzima Wizzy, star wa nyimbo Fly Girl ambayo imefanya poa kabisa mwaka 2017 2018. Maswali mawili tu kwake. Ushanielewa vizuri bana. Wizzy, Fly Girl imekuwa kama ngoma fulani ambayo imekupa tuzo mbili usiku wa leo.
Yeah.
Unaizungumza.
Kwanza nashukuru kupata hizi awards kwa sababu it's an honor kupata tuzo mbili.
Okay.
Yeah, najisikia furaha sana.
Sawa sawa.
Yeah, na Fly Girl kwa kipindi ambacho tulitoa mpaka sasa hivi inafanya vizuri. Nashukuru mafans wangu wanazidi kusupport.
This is your first time kupata tuzo katika
Yeah, hii ni mara yangu ya mwanzo kupata tuzo na ni tuzo za mwanzo kushiriki.
Sawa sawa. Unaizungumziaje? Wasanii wengi wakubwa Zanzibar tunawafahamu lakini hawapo nominated. Wewe umeonekana kufanya poa tena kuchukua tuzo mbili.
Yeah, ninachozungumzia ni kwamba wasanii tusichoke kusukuma muziki wetu mbele, kwa sababu vitu kama hivi ni vitu ambavyo ni one among vitu ambavyo tunataka kwenye wasanii, sio pesa tu, bali ni achievements.
Sure. Sure.
Ni miongoni mwa achievements tunazopata. Kwa hiyo kama kuna baadhi ya wasanii hawakuwa nominated, basi mwaka huu, mwaka 2018 ni mwaka wetu tena katika. Kwa hiyo tusichoke, tukaze kwa wasanii wenzangu. Na kwa Zenj 255 ni kitu kizuri ambacho walichokifanya kuanzisha hichi kitu, imekuwa ni inspiration na motivation kwa sisi wasanii kwa ajili ya kuendeleza muziki. Unajua, unaposikia vitu kama hivi kwamba bwana umekuwa nominated katika tuzo ama katika kitu chochote, msanii lazima ujivunie, unakuwa na furaha. Na nashukuru kwa mafans wangu wamenisupport, bila wao hapana, mimi siwezi kufanya chochote. Yeah.
Ukweli kutoka moyoni. Kwanza nishukuru Zenj 255 kwa kitu ambacho mlichokifanya, lakini niseme kwamba tangu nimekuja nimeona kila anakuja mbele anamshinda mwenzake, anafanya vizuri. Nataka niseme jambo moja mlioko hapa nyote kwamba juhudi ya mtu inamsaidia kufika sehemu nzuri, lakini nataka niwaambie jambo jingine kwamba tunatamani wasanii wafike sehemu nzuri kubwa zaidi, na nishukuru kwamba watu ambao tunafanya nao harakati ya kuona muziki unasogea bado wanaendelea kufanya. Niseme kwamba Studio bora Mandevu Records.
Msabuka fulu mzuka sio zunguka, sina stori na mateja, nyota yenu golikipa kaseja, mistari yenu soft kama vileja, ama hip hop namba moja, ama soja.
Najisikia furaha sana kwa sababu tumeshindana na mashindano, unajua kuna kushinda na kushindwa, tulikuwa wengi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba bahati hii imetuangukia sisi, japo tunafanya kazi nzuri, lakini mashindano huwezi kujua utaangukia wapi. Kwa hiyo tunashukuru.
Wengi walikata tamaa. Wewe nini kilikufanya usikate tamaa na kuendelea kuwashawishi watu kupiga kura?
Ya kiukweli kilichonifanya mimi nisikate tamaa kwa sababu tunajulikana kwamba tunafanya kazi nzuri kwa Zanzibar na mpaka Tanzania bara kazi zetu zinafika sasa hivi zinakubalika. Kwa hiyo hatujaweza kukata tamaa, tulishawishi watu kutokana na kazi zetu jinsi zilivyo, ndio watu wakapiga kura.
Inasemekana kuna watu walipuuza kidogo. Una ujumbe gani kwao kwenye hili jambo?
Ya watu waliopuuza nitawalaumu kwa sababu wasipuuze, sisi tunafanya music na music ndio kazi yetu. Ina maana unapopuuza kazi yako huwezi kufanikiwa. Usidharau kitu, kama kuna kitu fulani, kama wewe unafanya kazi ile, basi ni muhimu kufuatilia ili ipate kukupush wewe ukapata kwenda kusogea kwenda sehemu nyingine.